Na mfuatiliaji na mtazamaji wa Habari Kwanza, tarehe 20 ya mwezi wa 4 mwaka huu wa 2020 kulikuwa na taarifa ya kushtusha ambayo ilikuwa ikimuhusu Askofu Gertrude Rwakatare wa kanisa la Mlima wa Moto, na taarifa hiyo ilikuwa ikisema kwamba alikuwa amefariki dunia alfajiri ya tarehe 20 ya mwezi wa 4. Sasa leo mfuatiliaji na mtazamaji wa Habari Kwanza, siku ambayo walitangaza rasmi kwamba maziko yatafanyika na yamefanyika, kwa hiyo tukaona isiwe shida sana kukuletea kile ambacho kilikuwa kikiendelea kule katika kanisa la Mlima wa Moto ambako mazishi ya mchungaji Rwakatare yalikuwa yakifanyika. Kama ambavyo unaweza kuona, watu walikuwa ni wachache kama serikali ilivyoweza kutangaza, watu ni wachache, kukiwa na wawakilishi wa serikali pamoja na familia ili kuhakikisha kwamba tunakuwa tunajikinga na janga hili la corona. Unaweza kutazama hapo watu wakiwa wamekaa mbalimbali kuhakikisha kwamba wanajilinda na ugonjwa huu wa corona ambao unaendelea. Hii ni Habari Kwanza, usisahau kusubscribe kama bado hujasubscribe, lakini kulike, kucomment na kushare. Sisi tumuombe tu kwa Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi. Amen.